Kuna sunna ambayo Mtume sallama ametufundisha ya kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara ngapi? 10. Kisha akataja fadhila kubwa ndani yake. Miongoni mwa fadhila kama uliachilia huru wanne katika watumwa ambao ni katika Bani Ismail, na kadhalika akataja maghfira ya dhambi yanayompata mtu, asamewa madhambi yote. Angalia hii dhikri vile saadi, lakini ina masharti. Mtume sallam akasema kabla ya nini? Kabla ya kubadilisha mkao wake. Bimaana vile vile alivyokaa mwanzo alete ile dhikri, kisha ndio abadilishe mkao wake na kumzungumzisha mtu. Sawa. Sasa wewe wataka ile fadhila, wewe wang'ang'ana illa Allah wahdahu la sharika, uko ya kwanza uko ya pili, salamu alaykum, salamu alaykum. Ya akhi wewe watunyima fadhila ya akhi. Alafu hii si sunna. Ikiwa mtu hujamsalimia subiri amalize adhkar, kila kitu akimaliza salamu alaykum kama kawaida. Lakini kuna watu wamefanya ni sunna, akitoa salamu tu aanza upande wa kulia kisha upande wa kushoto toa mkono. Tena atoi salamu, toa mkono huku na huku. Hii ulama wataja ni katika bid'a za baada ya swala, kwa watu kuweka takhsis ya kupeana mkono na kusalimiana baada ya salamu. Wacha mtu amalize adhkar zake kila, ikiwa hamjasalimiana kwa mfano, basi mwache mtu amalize ibada yake. Akishamaliza ibada yake, salamu alaykum wa alaykum salam, vipi hali yako, zungumza naye, ina shida. Lakini usifanye jambo. Wengine kabla ya swala washasalimiana, wamesalimiana vizuri kabisa, kaingia kwenye swala, na hivyo hivyo akimaliza tu salamu alaykum, salamu alaykum, atoa mkono huku na huku, aona kuna thawabu kubwa, kumbe ingia kwenye uzushi. Sasa wewe ukiona umekaukiwa namna hii usikasirike, watoa mkono wako angalia watu endelea na adhkari zao, usikasirike, kwa sababu ili jambo halimo. Mwache mtu afanye adhkari zake mpaka amalize. Kwa hivyo hakuna sunna ya kutoa mikono baada ya swala. Na kuna wengine wamtafuta Khadhir. Sasa sema al-Khadhir, kuna watu wanawazimu wewe. Hizi bid'a mbona zafanya watu wapumbavu hivi? Eti yule Khadhir yule alikutana na Musa, yule yuko hai mpaka leo. Unajua hivyo watu itakidi hivyo. Yule wa idh qala Musa lifatahu, yule kule nyuma kule, kisha akakutana fawajada abdan min ibadina, ambaye ni al-Khadhir. Wasema sisi tulivyokuwa wadogo tulikuwa tukidanganywa hivyo. Manake tushangaa msikitini baada alfajiri watu wapanga laini wasalimiana mpaka wamalize wenda. Baada al-asri pia wasalimiana. Sasa tuuliza sisi watoto wadogo, hii kwa nini afanywe hivi? Waambiwa hapa tafuta al-Khadhir. Yule al-Khadhir wamjuaje? Mtaona akisalimiana salimiana hivi. Muona hivi. Sijui kama wote wafanye hivi. Yani washika kidole hapa. Waambiwa huyo kidole chake hakina mfupa huyo. Nyama tupo hapa. Sikia, wallahi tukiambiwa hivyo sisi. Kwa hivyo ukimpata huyo mshike kile kidole usimwate. Shika wazee wa watu vidole nyinyi mkawaudhi. Alafu mwambie kuombe dua yoyote yakubaliwa. Sio mafahamu. Kwa hivyo jamaa humtafuta yeye paka akafa hampati, na wala hamtampata. Yuko wapi Al-Khadhir? Ashakufa huko. Na wallahi kuna watu waitakidi mpaka leo yuko hai Al-Khadhir alayhi salatu wassalam. Lakini si kweli, alifarikia huko tangu enzi za Musa mpaka leo. La la jamaa, hii kali, maelfu na maelfu ya miaka yamepita yote, leo yuko hai. Kuna watu waitakidi hivyo, na ndio maana waona wakitoa zile salamu zao za kupeana mikono kwa kusema, sijui kama kuna myth nyingine waelezana, lakini hiyo ndio tulielezwa sisi, tulidanganywa hivyo. Sijui kuna wengine wadanganywa vipi, lakini sisi twasema kuwa sunna, wallahi sunna yamfanya mtu awe na akili. Sunna haimfanyi mtu kuwa mjinga, la katika dunia yake wala katika akhira yake.